Labda umegundua katika maisha yako sasa kwamba kupitia huzuni ni jambo lisiloweza kuepukika. Mwandishi mmoja aliandika kwamba huwezi kuishi bila kupitia huzuni kwa njia elfu tofauti. Pengine umepitia kupoteza mpendwa. Unagundua maana ya kushambuliwa na huzuni. Kwa maneno mengine, kuna nyakati ambapo inatokea tu bila kutarajia, wakati ambapo hauitarajii kabisa. Hakuna kitu kibaya na kupitia hisia za huzuni. Kwa kweli, Sulemani aliandika katika Mhubiri 3 na mstari wa 4 kwamba kuna wakati wa kuomboleza. Kuna wakati wa kulia na kuomboleza na kisha kuweka vipande vya moyo wako na maisha yako pamoja tena kwa msaada wa Bwana. Hii ndiyo tungeita huzuni nzuri. Unasonga mbele unapoendelea kuamini katika hekima ya Mungu. Nataka kukuonyesha leo mfano wa huzuni mbaya, yaani haisongi mbele kama inavyopaswa. Mwana wa Daudi aliyemsaliti Absalomu alijaribu kupindua ufalme wa Daudi na kuchukua kiti hicho cha enzi. Katika safari yetu ya hekima iliyopita katika 2 Samueli sura ya 18 tuliona kwamba Absalomu anaishia kufa katika jaribio hilo. Na kwa kupoteza kwa huzuni mwanawe Daudi anaingia katika kuomboleza kwa njia isiyo ya afya. Hapa katika sura ya 19 sasa tunaambiwa katika aya ya 2 kwamba ushindi siku hiyo uligeuka kuwa maombolezo kwa watu wote. Kwa maana watu walisikia siku hiyo mfalme anaomboleza kwa ajili ya mwanawe. Hii inatuambia kuhusu huzuni. Inatokea kuwa inaambukiza. Watu walikuwa wamepata ushindi mkubwa, lakini sasa furaha yao inageuka kuwa huzuni au maombolezo. Aya ya 3 inasema kwamba waliingia mjini siku hiyo kama watu wanaoingia kwa aibu wanapokimbia vitani. Unaona, sehemu kubwa ya hii ilikuwa kwa sababu Daudi hakuwaambia neno lolote la shukrani au sifa kwa uaminifu wao au ujasiri wao. Amejawa na huzuni yake binafsi, hivyo anajitenga na kila mtu mwingine. Na hapa katika aya ya 4 tunasoma mfalme alifunika uso wake na kulia kwa sauti kubwa, "E mwanangu Absalomu, e Absalomu, mwanangu, mwanangu." Sasa tungetarajia machozi haya machungu ya huzuni, lakini tatizo ni kwamba Daudi anakataa kumwona mtu yeyote. Anakataa kusikiliza mtu yeyote. Anajitenga na kila mtu, kila mtu anayemjali. Kwa hiyo usielewe vibaya. Hakuna kitu kibaya na kutaka kuwa peke yako katika nyakati fulani za huzuni yako. Hiyo ni hatua ya kawaida katika kuomboleza. Usikae hapo tu. Mungu hakukusudia uwe mtawa kimwili au kihisia. Kwa kweli, suluhisho la Mungu, tiba yake kwa kusema, ni kwa wale wanaoomboleza. Kushiriki katika maisha ya watu wengine. Sasa kinachofanya huzuni ya Daudi kuwa nzito kwake ni kwamba imeunganishwa na hatia. Unaona, katika miaka michache ya mwisho ya maisha ya Absalomu, Daudi alikuwa amevunjika moyo sana na Absalomu. Lakini badala ya kushughulikia suala hilo, Daudi alikataa kukutana na mwanawe kwa kweli kwa miaka 5 kamili. Na hata wakati Daudi alipomruhusu Absalomu kurudi katika mji wa Yerusalemu, hakumruhusu Absalomu kurudi nyumbani kwake mwenyewe. Kwa hivyo chuki kubwa ilikuwa imeibuka na Daudi alijua ilikuwa ni kosa lake. Kwa hivyo Daudi anaomboleza si tu kifo cha mwanawe, bali pia kushindwa kwake kama baba. Sasa Jenerali Yoabu anachukua jukumu la kumkabili Daudi. Anabainisha hapa kwamba Daudi anapuuza watu wengine pamoja na vema baraka za Mungu. Na Yoabu anamwambia hapa katika mstari wa 5, leo umefunika kwa aibu nyuso za watumishi wako wote ambao leo wameokoa maisha yako na maisha ya wanao na binti zako. Unajua, ni kweli tunapokumbwa na huzuni na majonzi yetu, unajua sote tungehitaji mtu kama Yoabu ambaye anakuja kutupa changamoto na kutukumbusha kile ambacho Mungu ametufanyia na kile ambacho Mungu ametupa. Kwa hivyo Yoabu anamkabili Daudi hapa katika mstari wa 7. Inuka, nenda ukazungumze kwa upole na watu wako. Kwa maneno mengine, huenda usihisi hivyo, lakini unahitaji kwenda na kuwapongeza askari wako. Unahitaji kuwashukuru watu wote walioweka maisha yao hatarini kukufuata. Vizuri.
Kwa bahati nzuri, Daudi anafuata ushauri wa Yoabu, na hapa katika mstari wa 8 tunaambiwa watu wote walikuja mbele ya mfalme. Yaani hatimaye wanakutana tena na Daudi. Tujifunze kitu hapa kutoka kwa simulizi hii. Tujifunze kwamba huzuni ni njia iliyotolewa na Mungu ya kukabiliana na hasara. Lakini pia tukumbushwe kwamba kuna huzuni nzuri na kuna huzuni mbaya. Huzuni nzuri inakataa jaribu la kujitenga na watu na kujificha kutoka kwa siku zijazo na kupuuza kile ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Huzuni nzuri inajikumbusha kuzingatia tena yote hayo na kuendelea na maisha. Hivyo ndivyo Daudi anavyofanya hapa sasa, anapoanza kuongoza taifa lake lililogawanyika kurudi pamoja. Sasa, unganisha tena taifa kutahitaji hilo. Daudi anawasamehe watu wengi waliomuunga mkono Absalomu. Badala ya kutafuta kisasi, sasa hapa katika mstari wa 12, Daudi anawahimiza viongozi wa Yuda kujiunga na watu wengine kumrudisha Yerusalemu. Anamsamehe hata Amasa, jenerali wa Absalomu, na hapa katika mstari wa 13 anamteua Amasa kuwa kamanda wa jeshi badala ya Yoabu. Sasa hilo linaweza kuonekana la kushangaza, lakini Daudi anampokonya Yoabu cheo. Kwa nini? Kwa kutotii amri yake ya moja kwa moja kumweka hai mwanawe Absalomu. Unaweza kukumbuka kwamba Yoabu alimuua Absalomu mwenyewe. Pengine wakati wa neema zaidi wa Daudi unafanyika sasa anapovuka tena mto Yordani. Anarudi Yerusalemu na anakutana na Shammai, yule mtu aliyekuja awali, unakumbuka, na kumlaani Daudi, na alikuwa akimpiga mawe wakati Daudi alipokuwa akikimbia kutoka Yerusalemu kuokoa maisha yake. Naam, hapa anakuja Shammai sasa. Anaomba msamaha na anasema kwa Daudi hapa katika mstari wa 19, Bwana wangu asinishike na hatia, wala asikumbuke jinsi mtumishi wako alivyokosea siku ile bwana wangu mfalme alipoondoka Yerusalemu. Kwa maana najua kwamba nimetenda dhambi. Ingawa Daudi anashauriwa kumuua Shammai, kwa neema anamruhusu kuishi. Kisha hapa katika mstari wa 17 Ziba anakimbilia Yordani kuthibitisha uaminifu wake kwa Daudi. Hakika alitaka kufika huko kabla ya Mefiboshethi. Kumbuka kwamba wakati Daudi alipokuwa akikimbia kutoka Yerusalemu, Ziba alitoka huko na kumwambia Daudi kwamba Mefiboshethi alikuwa ameungana na Absalomu msaliti. Kweli, hiyo ilikuwa uongo. Ziba alitaka tu kurudisha mali yote ambayo Daudi alikuwa amempa Mefiboshethi. Basi Mefiboshethi anampanda Daudi ili kumweleza upande wake wa hadithi hapa katika mstari wa 27. Ziba amemchafua mtumishi wako kwa bwana wangu mfalme, lakini bwana wangu mfalme ni kama malaika wa Mungu. Kwa hiyo fanya kile unachoona ni kizuri kwako. Kweli kile Daudi anachofanya ni neema kwa wanaume wote wawili. Anagawanya ardhi kati ya Ziba na Mefiboshethi. Na lazima nikuambie kwamba uamuzi huu labda unatokana na ukweli kwamba hawezi kubaini ni nani kati ya wanaume hao anasema ukweli. Kwa hiyo kwa busara anagawanya ardhi kati yao. Naam. Mtu mwingine anayemkaribisha Daudi kurudi kwenye kiti chake cha enzi ni Barzilai. Huyu hapa ni yule shujaa mwaminifu ambaye alimpa Daudi na watu wake chakula na vifaa walipokuwa wakijificha huko Gileadi, mashariki mwa Yordani. Daudi anamkaribisha hapa katika mstari wa 33, njoo pamoja nami, nami nitakutunza ukiwa nami huko Yerusalemu. Lakini Barzilai anakataa ofa hii ya neema. Kwa kweli, yeye ni mzee sana na kwa kweli hana nia ya kuhamia Yerusalemu. Kwa njia, majibu ya Daudi kwa watu hawa mbalimbali anaporudi kwenye kiti chake cha enzi huko Yerusalemu yanaonyesha roho ya kiungu ya ukarimu na msamaha. Kwa njia, bado anaomboleza. Hilo halitaondoka kabisa. Lakini sasa anajielekeza tena katika kuwahudumia watu wengine pamoja na Bwana. Sasa si kila mtu anafurahia jinsi mambo yanavyotokea hapa. Sura ya 19 itamalizika na makabila ya kaskazini kukasirika na makabila ya kusini kwa sababu wanadhani Daudi anawapendelea. Wao ni kama kundi la watoto wanaogombana wakijaribu kuwa wa kwanza kwenye mstari.
Na ninahitaji kukuambia kwamba ugomvi huu utaandaa mazingira ya matatizo zaidi yanayokuja. Hilo litalazimika kusubiri hadi wakati ujao. Hadi safari yetu ya hekima ijayo pamoja, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.